Joel Lugala na Jesse Mbwambo katika andiko lao la kitafiti linalosema au lililoandikwa Street Children and Street Life in Urban Tanzania, The Culture of Surviving and Its Implication for Children Health la mwaka 2013. Watafiti hawa, utafiti ninao Mheshimiwa Waziri, ukihitaji nitakupatia. Katika hitimisho lao wanasema Serikali ya Tanzania hailijui tatizo la watoto wanaoishi katika mazingira magumu, na kwa mujibu wa serikali, majibu ya serikali ni dhahiri tatizo hili halieleweki na hitimisho hili ni thabiti. Je, serikali itachukua hatua gani kulielewa tatizo hili, kwani linazidi kukua siku hadi siku? Pia serikali inatambua mfumo wa uchumi umebadilika. Hayo yanayosema kwamba watoto watalelewa na ndugu au walezi hayapo kwa sasa. Watoto yatima wamekuwa wakinyanyaswa, wakidhulumiwa mali zao na ndugu wa wazazi. Je, serikali ipo tayari kubadili mtazamo wake kuhusu watoto wanaoishi katika mazingira magumu? Na kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwanza napenda kumpongeza Mheshimiwa Halima Abdallah Bulembo, mbunge wa viti maalum, kwa swali lake zuri la nyongeza aliloliuliza. Lakini pili, akiwa mbunge mdogo kuliko wote hapa Tanzania, amekuwa siku zote mstari wa mbele kutetea haki za vijana na watoto. Ni mbunge wa kutiliwa mfano na ninakupongeza na naomba uendelee kufanya hivyo. Kujibu swali lake, nalijibu Mariam, haraka za nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, kujibu swali lake napenda kusema na ninarudia tena kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi kwamba mtazamo na msimamo wa serikali uko wazi na hautotetereka, kwamba sehemu ya kwanza na ya muhimu na ya lazima kwa malezi ya mtoto wa Kitanzania ni kwenye familia yake. Kama imetokea kwa sababu moja ama nyingine, wazazi wamefariki ama hawana uwezo wa kutoa malezi yanayohitajika kwa mtoto, familia pana kwa maana ya extended family inapaswa kuchukua jukumu hilo, na kama haiwezekani, jamii pana inapaswa kuchukua jukumu hilo. Yote haya yakishindikana, sasa inakuwa ni wajibu wa serikali kuwachukua watoto hawa na kuwatunza kwenye makao maalum kwa ajili ya malezi ya watoto. Huo ndio msimamo wa serikali, na msimamo huu haimaanishi kwamba serikali hailielewi tatizo hili. Tatizo hili tunalifahamu, serikali imefanya tafiti mbalimbali, na pamoja na hiyo tafiti ya kina Joe Lugala na wenzake tunaifahamu na tumeifanyia kazi, na haimaanishi kwamba tafiti hiyo basi ndio hiyo hiyo tu, hakuna tafiti nyingine, na kwamba inatoa mwongozo wa kila kitu. Hapana, kuna tafiti nyingi zimefanyika na zote tunazichambua na tunazifanyia kazi. Naomba nimtoe shaka Mheshimiwa Halima Bulembo kwamba serikali iko macho kuhusiana na swala hili la malezi ya watoto na kwamba tutaendelea kusimamia msimamo wetu kwamba kisaikolojia, kijamii na kwa maana ya kutoa ulinzi stahiki na mapenzi yanayohitajika kwa watoto wa nchi hii itakuwa mstari wa mbele. Na nitoe rai kwenu nyote waheshimiwa wabunge na Watanzania wote kwa ujumla mnaonisikiliza, tujitahidi kuwalea watoto na kuhamasisha jamii ziwalee watoto kwenye unit ya family. Na kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri sana, lakini nataka kuongeza suala moja. Kwa mujibu wa sheria ya mtoto ya mwaka 2009, kama alivyosema Naibu Waziri, jukumu la kwanza la malezi ya mtoto liko chini ya familia ya wazazi, la pili familia. Lakini kwa mujibu wa sheria ya mtoto kifungu cha 94 kinasema ni jukumu la serikali za mitaa kuhakikisha kinachukua hatua zote za kuhakikisha watoto wanaoishi katika mazingira magumu haki zao zinatekelezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama kusisitiza wabunge wote ni wajumbe wa baraza la madiwani. Sisi wabunge tumechukua hatua gani ya kuhakikisha watoto yatima katika wilaya zetu, katika halmashauri zetu wanapata haki ya elimu, wanapata haki ya elimu ya ufundi, wanapata malazi na wanapata chakula? Kwa hili jambo Sio la serikali kuu, ni jambo letu sisi wote wabunge. Tunapokaa kwenye mabaraza ya madiwani tujiulize, mmechukua mikakati gani ya kupambana na tatizo la watoto yatima na watoto wa mitaani? Mheshimiwa Mwenyekiti, niliona niweke hivyo wazi. Wakisubiri Wizara ya Afya, wao wakae tu, kama sio kipaumbele chenu haliwezi kuwa kipaumbele cha Watanzania kama sisi wabunge hatutatia mkazo suala la watoto yatima. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.